Fuatilia mtanange baina ya Simba na Kaizer Chiefs pale Joburg, hali haikuwa nzuri. Wanasema Simba kama vipi tukutane kwa Mkapa baada ya kipigo cha bao 4 na wenyewe wakazunguka pale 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 Afrika Kusini. Habari zaidi nadokezewa katika gazeti la Mwanaspoti, na wametoa habari katika picha wachezaji wa Simba na wengine wa Kaizer wakikabiliana hapa, na wachambuzi wameendelea kufanya mambo yao katika mitandao ya kijamii. Habari nyingine kwenye gazeti hili la Mwanaspoti, kuna mkono wa mtu. Ndivyo ndo hivyo tena. Yanga imezidi kujiweka mbali na ndoto za kunyakua ubingwa wa ligi kuu bara baada ya kubanwa na Namungo na kutoka suluhu katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa Majaliwa mjini Ruangwa jioni ya jana Jumamosi. Na Simba jana walipoteza mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kufungwa mabao 4-0 na Kaizer Chiefs, lakini mashabiki wao wametamba kwamba siku 10 zijazo zitakuwa za maajabu kwa lolote linaloweza kutokea katika mchezo wa marudiano ambao utapigwa kwa Mkapa, Dar es Salaam. Gazeti la Mwananchi kwenye michezo, habari kwenye picha ni mtanange baina ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, Simba versus Kaizer Chiefs, lakini tarehe ya 22 mwezi wa 5 kutakuwa ni marudiano pale Taifa. Simba itahitaji kugonga goli 5 na Kaizer wazunguke. Wachambuzi wanasema ndipo mambo yatakuwa mzagada. Gazeti la Mzalendo, Namungo yaitibulia Yanga, unaweza kusema wametibua mbio za kusaka ubingwa wa ligi kuu baada ya Namungo kugawana pointi na Yanga. Timu hizo zilitoka suluhu ya bila kufungana katika mchezo wa ligi kuu msimu huu uliopigwa kwenye uwanja wa Majaliwa uliopo Ruangwa mkoani Lindi. Vigogo wa serikali kujadili michezo. Ni kwamba serikali imeandaa kikao kazi baada ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na maofisa utamaduni, sanaa na michezo wa nchi nzima kujadili mambo mbalimbali kwa ajili ya kuleta maendeleo katika michezo. Miquissone Onyango Chama wazua jambo Kaizer Chiefs. Jambo gani? Naambiwa soma zaidi katika gazeti la Mzalendo, ambapo kocha wa Kaizer ya Afrika Kusini huyu ni Ernest amewataja wachezaji watatu hatari wa timu ya Simba kwamba ndio waliibeba timu hiyo katika mashindano makubwa ya kutamba Afrika, ambaye ni Luis Miquissone, Joash Onyango na Chama Mwamba wa Lusaka.